Refresh.
And on the other side, one of the sexiest, beautiful and talented actress kutoka kwenye tasnia ya filamu Tanzania, namzungumzia Irene Uwoya. Amestep in for the very first time kwenye Refresh ya Wasafi TV and finally ameamua kuweka wazi kuhusu relationship kati yake na msanii Diamond Platnumz. Of course, hii inakuja baada ya mengi kuzungumzwa mitandaoni kuhusu utata wa mahusiano yao currently, baada ya Diamond kupost picha ya Irene kwenye Instagram page yake na kuonekana akiacha comments na kulike kwenye post za Irene per usual. And here is Irene akizungumza kuhusu mahusiano kati yake yeye na Diamond yapo vipi.
Hapana, kwani si hatuna hata ukaribu hivyo, yani ni kwamba tumeongea, yani ni sijui nisemeje. Imetokea kwa sababu ya kazi, tunaongea, napiga story na Diamond, sijaanza kuongea naye leo. Long time, yani zamani sana tunaongeaga na tunaongeaga siku zote. Kwa hiyo mi sijui kwa nini watu wamepanic, ni kitu cha kawaida na hakuna mahusiano yoyote. Yani huwezi kujudge kitabu kwa kuangalia cover. No. Watu hawaishi hivyo. Ina maana mimi siruhusi kuongea na watu, siwezi kuchat na watu, kuongea nao, kubadilishana mawazo. No. Hatuishi hivyo. Kwa hiyo wachill. Hamna kitu. Diamond ni mshikaji kama kazi hivi, tunafanya kazi pamoja, nikiwa na issue yangu na mimi nitamuita. So iko hivyo tu.
Lakini vipi kwa upande wa mume wako Dogo Janja? Hapa katikati kumekuwa kukionekana na uwezekano wa maybe kuwepo na tatizo kutokana na distance kati yenu. Hamuonekani kuwa so close kama mwanzo. We see Irene kwenye vacations peke yake, which it's not healthy, especially ukiwa una hubby, vitu ambavyo vimepelekea mashabiki kuhisi kuna shida kati yenu. What do you have to say about this?
No, mi sijali watu wakiongea nini kwa sababu mimi naishi maisha yangu. I don't care watu wakiongea nini, huwezi kuzuia mtu kuongea. Kwa hiyo ni kawaida. No, mi na biashara tofauti tofauti na nimeona ni vizuri nikaenda kutembea, nilikuwa vacation. Kwa hiyo sio mbaya, ni watu wengi wanatoka wanaenda kutembea. Sijui kwa nini mimi imekuwa kama vile inaongelewa sana, lakini sikukurupuka, nilijipanga muda mrefu kwamba kipindi fulani nitaenda sehemu fulani kutembea. Kwa hiyo na ratiba nyingi za kusafiri. Sasa kama hii tu wamezungumza, hizo zinazokuja sijui itakuwaje.
Refresh.